Kuna roho mmoja ambaye mimi namwitaga roho wa kijinga, roho anayeshuka na kuona maovu ya watu wengine, alafu anashindwa kuona maovu ya mchungaji na washirika wa hilo kanisa. Kitu kinachowachanganya Wakristo wengi ni hicho mnasema roho ameshuka ndani ya mtu na kuanza kuongea. Ni kweli Roho Mtakatifu anaweza kushuka ndani ya mtu na kuongea, lakini sio wote wanaowashukia watu ni Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo ambapo ninataka nikufungue macho siku ya leo kwamba usiamini kila roho, kwa sababu wengi mmeaminishwa kwamba kila roho anayeshuka ndani ya mtu na kusema asema Bwana wa majeshi eti ni roho wa Mungu. Kana nikwambie kwamba hata shetani naye ni bwana wa majeshi ya kuzimu. Sasa leo nitakupa sifa za roho wa kijinga. Usimwamini huyo roho kabisa. Biblia imesema shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Tafsiri yake ni nini? Roho chafu inaweza kujigeuza kuwa kama Roho Mtakatifu ili kusudi ipate watu. Na maandiko yakaenda mbali yakasema inaketi kwenye hekalu la Mungu na watu wanaanza kuiabudu pasipo kujua. Sasa hizo roho hizo ndio nikasema unakuta mchungaji wa hiyo kanisa anawasema watu wengine vibaya, na huyo roho anakaa kimya, hajawahi kushuka wala hajawahi kuzungumza, ila akiinuka mtumishi mwingine kumkemea huyo mchungaji, yule roho kwenye hilo kanisa ndo anaanza kuchaluka sasa, asema Bwana wa majeshi kwamba wewe fulani umemgusa masihi wa Bwana, unatakiwa utubu, kimeenda kimerudi. Lakini wakati huyo masihi wa hilo kanisa anawasema watu wengine vibaya, huyo roho alikuwa hayaoni yote hayo, amekaa kimya, ila akiinuka mtu wa nje kuzungumza ndo huyo roho anachaluka. Sasa mwe makini sana na huyo roho. Wengi imefika mahali mmejitengenezea miungu yenu, malaika wenu na wokovu wenu. Kwa hiyo ni kanisa ambayo haimwabudu Mungu wa mbinguni, inamwabudu Mungu huyo huyo aliyoko ndani ya mtu mmoja, inamuomba Mungu huyo huyo na inamuamini huyo. Na huyo roho alivyo muovu amewatumainisha hao watu kwamba wako sahihi 100% kwenye kila kitu, wakati wanafanya maovu ya kuonekana. Sasa hatuwezi tukakaa kimya na aina ya roho kama hizi. Sio kila roho anayeshuka na kusema asema Bwana wa majeshi ni roho wa Mungu. Nyingi ni roho za giza, na ndio imekuwa sosi ya kuinuka kwa makanisa ambayo wanajiona wao ndo wako sahihi 100% kuliko kanisa lolote duniani, kuliko watakatifu wowote duniani. Ukiuliza chanzo ni nini, wameaminishwa na hizo roho zikiwaambia kwamba mimi ni roho wa Mungu, zikijitambulisha kwamba mimi ni Mungu, zikawaaminisha uongo. Kwao wanajihesabia haki kuliko kanisa lingine lolote ambalo watu wake wameokoka, kuliko mtakatifu yoyote. Kwa kuna mtu akiketi anawaza kwenye akili yake kwamba yeye ndo topu kuliko watakatifu wote duniani, yeye ndo topu ya kila kitu, na yeye ndo final say kwenye mambo ya Mungu. Huyo ni roho wa kuzimu ndo amewadanganya. Hii ndo ilifanya nipingane na watu fulani. Dada mmoja ambaye tulikuwa tunamfahamu anavaa mavazi ya kikahaba, maisha yake ni ya uzinzi, eti leo hii kwenye ibada anadai ameshukiwa na roho wa Mungu na anaanza kutoa maelekezo ya watu kuingia kwenye mfungo wa siku 21, wakati huyo dada ni muovu wa kupindukia huko nje. Alafu eti wale watu wanatukusanya wanasema, jamani, njoni tusikilize hapa, Mungu anazungumza ndani ya huyu mtu. Wewe, mimi niligoma yale maombi na nilikataa kabisa kuwa connected na wale watu. Na ili kukonfamu hicho zaidi, yule roho aliwaambia kwamba ndani ya siku kadhaa litatokea jambo fulani, na lile jambo halikutokea. Huyo roho wa kuzimu huyo anawatumainisha kwamba ninyi ni kanisa la haki kuliko yote duniani, ni watakatifu kuliko wote duniani. Kwa hiyo mnapohubiri mnajihisi ndo mafinal say kwenye mambo yote ya Mungu, na huyo roho amewatumainisha hivyo. Ana kazi ya kuona maovu ya watu wengine na makanisa mengine, ila maovu yenu na maovu ya makanisa yenu hayaoni. Yeye kila akishuka ni kuwataki watu wengine, na ikitokea mtu amewakemea, huyo roho anajifanya ameibuka humo ndani ya mtu, tena kama mtu kaajabu, anaanza kusema, asema Bwana wa majeshi, msiwe na mashaka, hii ni vita tu itakoma. Hakuna vita itakayokoma, kwa sababu kama yeye mwenyewe mchungaji wa hilo kanisa anafanyaga hayo yaliyofanywa na huyo mwingine, kwa nini huyo roho asimwambie vita ikome kwanza kwake yeye? Kwa hiyo watumishi wengi wanatembea kwa kiburi, hawataki kuonywa, hawataki kushauriwa, kwa sababu kuna roho wao ambaye huwaga anawashukia kwenye ibada na kuwadanganya kwamba wao ndo top ya utakatifu. Wasishirikiane na mtumishi yoyote wala wasipokee ushauri wowote, wao wamejitengenezea Mungu wa kwao. Ndio maana wengi wanatembea kwa viburi. Mwisho wa siku unajikuta wanajifanya ndo miungu hapa duniani, kumbe ni maandiko yanasema ni ubatili tu na kujilisha upepo. Kwa mwe makini sana na roho ambayo inawatumainisha kwamba mko sahihi 100%, ina kazi ya kuona maovu ya watu wengine na maovu yenu haiyaoni. Na humo ndani mnajijua kabisa, mimi ni mzinzi, Mimi ni muongo, mimi ni msengenyaji, lakini huyo roho hakuwahi kuambia hata siku moja. Yeye anaonaga tu maovu ya nje. Maandiko yakasema hivi, asiyejua kuwatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa kama huyo roho ni wa Mungu na neno la Mungu limesema hivi, tunatarajia huyo roho ataanza kuanza kuwatengeneza ninyi wa hilo kanisa aliposhuka, alafu baada ya hapo ndo atakwenda kuwasaidia na watu wengine. Kinyume na hapo, tutawagonga kwa mujibu wa sheria, ninyi pamoja na roho wenu anayewatumainisha utakatifu alihali sio, anayewafanya mjione kuwa ndo miungu na ndo kila kitu. Huyo roho aanze kuwasaidia kwanza ninyi, kwa sababu maovu yenu tunayajua, maovu yenu yanaonekana, na sio kwamba sisi tunayajua tu, hata ninyi wenyewe mnajua kabisa hiki kitu ambacho huyu roho anajifanya anakikemea kwa mtu mwingine, hata mimi mwenyewe mchungaji wa hili kanisa ninacho na ninakifanya. Mungu awabariki sana. Shalom.